Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Hamwezi kuvumilia. Achilia moto. Aya, achia. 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 Aya, achia. Kwa jina la Yesu. Aya, achia. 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 Kwa jina la Yesu. Toka. Aya, toka. Toka. Kimbia. Kwenye hilo tumbo. Kimbia. Kimbia. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aya, toka. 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 Aya, kweli. Toka. Kwa jina la Yesu. Yes. Ninapiga hiyo madhabahu.
Mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza
Mfano wake haujawahi kuwepo tangu ulimwengu umbwe.
kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Ndiyo.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa.
katika kitabu kile.
Anayeokolewa ni yule anayeonekana ameandikwa kwenye kile kitabu.
Tena wengi wao
Anayeokolewa ni yule anayeonekana ameandikwa kwenye kile kitabu. Taabu itakwepo, dhiki itakwepo, shida itakwepo huo wakati utakapofika, lakini wokovu utakuwa juu ya yule ambaye jina lake limeandikwa kwenye kile kitabu. Halo, anasema
Tena wengi wa hao
tena wengi wa hao.
walalao katika mavumbi ya nchi
Hapa anazungumza habari ya watu ambao bado watakuwa wanazunguka Msanga wakifanya biashara zao. Nisikilize, wakiwa ni waajiriwa wa serikali na kwa taasisi binafsi. Anasema hawa watakapoiona ile taabu juu ya uso wa nchi wataokolewa kwa sababu wameandikwa. Anamalizana na watu walio hai ambao wanafanya biashara, ambao wanafuga, ambao wanalima, ambao wameajiriwa kwenye sekta binafsi. Anasema hawa anamaliza nao, wataokolewa kwa kigezo kimoja, majina yao yameandikwa. Akishamalizana na walio hai, anasema tena baada ya hayo kuna wengi ambao wamekufa, wamelala. Sema
Tena wataamka, wengine wapate uzima wa milele,
watakapoamshwa waliokufa,
wengine aibu,
kundi la kwanza watapata uzima wa milele.
Amen,
Kundi la pili watapata aibu na nini?
Na kudharauliwa milele.
Na kudharauliwa milele. Ishia hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, Mikaeli atasimama upande wa watu wa Mungu. Mikaeli ni shahidi, ni malaika. Anasema hivi, atakaposimama kazi yake itakuwa ni kuwasaidia wale walio hai ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu, wataokolewa. Alafu wataamshwa waliokufa. Wataamshwa waliokufa. Nani? Cha usiku amka, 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 amka. Cha usiku anaamka na kakimini hapa. Amka, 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 amka. Anafuatwa Nyang'olo naye anaambiwa amka, naye anaamka. Na sasa. Hapo amka, amka. Amka, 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 muda umefika. Wakikuamsha hapa, msikilize. Unaweza ukakutana na wale waliosema tutakuombea ukiwa kaburini. Jana nilikwambia. Wakiwa wanaomba alafu hakuna matokeo. Natamani wapige makofi, haitawezekana. Maana watakuwa wanapiga makelele tu. Alafu hawajakuhamisha, hawajakusogeza hata nchi. Hata sentimita, hata milimita hujasogea. Ulilala ukiwa mlevi, unaamshwa ukiwa mlevi. Umelala ukiwa kahaba, unaamshwa ukiwa kahaba. Ndio maana Biblia inasema hivi, watakapoamshwa, kundi la kwanza watapata uzima wa milele. Kundi la pili watapokea aibu na kudharauliwa milele. Maana yake nini? Tunaonyeshwa kuna makundi mawili. Huku kwenye tunaoishi tuna makundi mawili. Jana nilikwambia, juzi nilikwambia kuna makundi mawili. Yaani hivi tunavyoishi Tumekuwa makundi mawili, na kinachosababisha tuwe makundi mawili nimeshakwambia, kuna milango miwili na njia mbili. Na sio kwamba hilo zoezi kuna siku litakuja, hata sasa ndio linaendelea.
Amen.
Yaani kuna watu wako kwenye mlango wao na njia yao, na wengine huko huko huko. Kwa hiyo inategemea wewe ukikutana na basi likakupitia, halikupitia ukiwa kwenye mlango wa uzima na njia ya uzima, umepitiwa ukiwa kwenye mlango mpana na njia pana, huku huku ndiko utakakoamkia. Nilikwambia hivi, huwezi kula maharage ukatapika nyama. Haiwezekani ukafa ukiwa malaya ukaamka ukiwa katekista. Haiwezekani. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Yaani ukifa ni shehe, uwe na uhakika utafufuliwa ukiwa shehe. Ukifa padiri utafufuliwa ukiwa padiri. Unakufa ni mtume, utafufuliwa ukiwa na hadhi yako ya utume. Uipokee ijara yako sawa sawa na kazi ulizofanya. Ndio maana hapo hapana mchungaji wala mwaskofu. Wewe sema mimi ni mchungaji na unakonyeza. Wewe sema mimi ni mwinjilisti na unahangaika na nyumba za wajane. Wewe sema mimi ni nabii na unakula pesa za aibu. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, ukila mlenda wakati wa kutapika utatapika mlenda. Anasema wako watakaoamshwa, wako watakaofufuliwa kwa ajili ya kuipokea hukumu sawa sawa na matendo yao. Lakini anasema wale walioandikwa kwenye kitabu wataokolewa. Wale waliolala katika Bwana wakiwa ni watakatifu, anasema watapokea uzima wa milele. Sio, mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Soma Ufunuo. Ufunuo 20. Soma.
Kisha nikaona kiti cha enzi
Anasema nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe.
kikubwa cheupe, na yeye aketiye juu yake.
Sikiliza, hakunaga kiti cha enzi cheusi. Amen.
Amen.
Huyu anayesemaga sijui nilikaa kwenye maono naye akaanzisha dini yake nyingine, watu tunatembea hivi, wao wanatembea hivi, watu tunasoma kwenda kulia, wao wanasoma kwenda kushoto, yaani hata haieleweki. Hivi wewe unakuwaje kinyume na ulimwengu mzima hujishtukii? Yaani hata akili za kawaida tu zinagoma. Watu wanakuonyesha tunatoka upande wa udhaifu kushoto. Kibiblia kushoto ni upande wa udhaifu, tunaelekea kulia upande wa wenye nguvu. Nyinyi mnasema tunatoka kwenye nguvu tunakwenda kwenye udhaifu. Watu wanasema tunatoka gizani tunakwenda nuruni. Nyinyi mnasema sisi tunatoka nuruni tunakwenda gizani. Kwa nini mnasema majini ni ndugu zetu? Shindwa. Huyu aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha enzi, mbingu zilikimbia, nchi zikakimbia, na mahali ambako nchi ilikimbia na mbingu zilikimbia, yani anga hili, anga hili. Neno mbingu lina tafsiri zaidi ya moja tuseme. Kwa hiyo mbingu inayozungumzwa hapo sio mbingu makao ya Mungu, anazungumzia anga. Alafu sikiliza, hiyo nchi anayosema hapo anazungumzia ardhi. Sasa nisikilize nikwambie hichi kitu itakusaidia. Anasema hivi, ardhi kwa lugha nyingine, ardhi ilipoona aliyeketi kwenye kiti cha enzi na anga hili unaloliangalia unasema na ndege hapa hapa, vilipoona vilikimbia uso wake. Ngoja nikuulize, hivi ardhi ikikimbia wewe utadundia wapi? Maana kuna mtu yani itakimbia. Haina shida, unadunda. Ni kweli dada, unajitingisha. Unajitingisha kwa sababu una mahali pa kukanyaga. Ndio maana wakisha kuweka kwenye kale kakitanda kule, miguu haina nguvu tena, wakakuwekea yale mampira na zile mashine za ban. Hata ukiambiwa tingisha havitingishiki. Ukiambiwa dunda havidundi.
Najua anakuja kunipiga. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Kuna mahali mwanadamu akifika havidundiki. Kuna mahali mwanadamu akifika havitingishiki hata vinavyotingishika. Mimi hamna kitu napenda kama kwenda maeneo mawili, mochwari na wodi za wagonjwa mahututi. Kitu kimoja tu ndo ninachokosaga. Natamaniki nijue historia na maisha ya kila mgonjwa mahututi, na natamaniki nijue historia ya kila aliyoko mochwari. Yaani mimi nikifikaga hospitalini, hata kama nimeenda kumtembelea tu mpendwa na kitu gani, natamaniki tu nifike mochwari, nioneone tu walau wawili watatu, alafu narizika, moyo unakuwa baridi. Ha, naondoka. Alafu nikikaga pale na watafakari kwamba huyu unayemuona hapa sasa hivi, huyu angepewa tena dakika nyingine 5. Yaani unaweza ukauliza watu wa Msanga, tumpe dakika 5 tusimpe, wakakwambia usimpe. Maana wanamjua. Kivuruge. Sasa Kivuruge ametulia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna vijitu ni vichawi mpaka familia zao haziwataki. Yaani kinaloga. Kinaloga mbe, kinaloga mke, kinaloga mtoto, kinaloga mjukuu. Na wakati mwingine na kanisani kameingia. Hey. Shindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema huyo aliyeketi juu ya kiti cha enzi, ardhi itakimbia, anga litakimbia mbele zake. Maringo yako yatakuwa wapi? Kiburi chako kitakuwa wapi? Unaka kiburi kwa sababu ya uzima ulionao. Unaka kiburi kwa sababu ya shilingi 2. Unaka kiburi kwa sababu ya shepu. Haleluya.
Amen.
Umefika mahali unaona wengine kama sio wanadamu. Tukikueleza habari za wokovu unafikiri hatuna akili timamu. Amen. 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 Biblia inasema anga litakimbia na ardhi itakimbia. Na waza, ardhi ikisha kimbia, wanadamu tutakuwa wapi? Abarikiwe yeye asemaye ya kwamba zinapofika nyakati za taabu kama hizo, kanisa halitakuwa ulimwenguni, litakuwa limenyakuliwa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Leo asubuhi nilikuwa nikiwaambia watu habari za gharika ya Nuhu. Kwa hiyo unaponiuliza wakikimbia watakanyaga wapi, kawaulize watu wa gharika ya Nuhu. Ardhi ilipokimbia mbele ya uso wa mfalme wa wafalme, walikanyaga, walikosa pa kukanyaga. Kila mahali palikuwa ni maji, kulikuwa hamna mahali pa kukanyaga. Ardhi imekimbia. Kuna mtu anawaza hivi, ardhi sasa ikikimbia itakuwa imeenda wapi? Kwani kabla haijaonekana ardhi ilikuwa wapi? Biblia inasema ilikuwa chini ya maji. Kuna maswali mengine tumia akili yako tu, kwa sababu hupendi kusoma Biblia. Ardhi ikikimbia itaenda wapi? Kwani ardhi ilitengenezwa kutoka wapi? Si ilionekana baada ya maji kuambiwa kimbia toka hapa? Biblia yangu mimi imeshanipa baadhi ya majibu. Biblia inasema hivi, ile ya Nuhu imeshapita na haitarudi ya maji. Anasema dunia ya sasa, nchi ya sasa imewekwa kwa ajili ya moto. Pakigeuka moto hapa, utatafuta pa kukanyaga. Kipindi cha Nuhu paligeuka maji na kila kilichoonekana kilipotea. Dunia ya sasa, ulimwengu wa sasa Msanga ya sasa, Dodoma ya sasa, Tanzania ya sasa imehifadhiwa kwa ajili ya moto. Somee wewe.
Nikawaona wafu
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo.
wakubwa kwa wadogo
Ndio maana niliwaambia hapa, mtoto akiokoka mwacheni. Usianze kusema huyu ni mtoto haelewi. Mwache. Wafu wakubwa kwa wadogo ndio
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa.
Sema vitabu.
Vitabu,
Vitabu vilifunguliwa. Kumbe kuna vitabu. Endelea mbele tuone na kingine.
na kitabu kingine kikafunguliwa,
Vitabu vilifunguliwa, alafu kuna hichi cha kipekee. Anasema na kitabu kingine. Sema kitabu kingine.
kitabu kingine
Na hicho kitabu kingine kikafunguliwa pia. Soma.
ambacho ni cha uzima,
Hicho ni kitabu cha uzima.
na hao wafu wakahukumiwa
Wafu wakahukumiwa
katika mambo hayo yaliyoandikwa
katika mambo hayo yaliyoandikwa kwenye vile vitabu,
katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao.
sawa sawa na matendo yao.
Bahari ikawatoa wafu
Sikiliza, ulifia baharini, unatoka. Ongeza.
waliokuwamo ndani yake,
Watu waliokuwa baharini walitoka, waliofia baharini. Unasema aliliwa na samaki, atatoka.
na mauti na kuzimu.
Yaani ile kwamba ni kahaba. Na ngoja niwaambie kitu kimoja. Inawezekana hujui hata yanayoendelea ulimwenguni. Kuna vitu vinaitwaga macruise. Yale macruise boat, macruise ship. Kuna uchafu unaendelea. Wewe baki hapa Msanga tu na unasumbua vibinti vya watu. Kuna watu wanafanya uchafu. Ndio maana kuna mahali unakaa ukiambiwa injili unahisi kama vile dunia haijafika mwisho bwana. Nikiumwa nitatubu. Unajua nikiona wamenilaza general ndo labda ndo nitatubu, wataniitia mchungaji. Sikiliza. Saa inakuja na ni ya hatari. Na unaweza usipate nafasi ya kuitiwa mchungaji. Na hata ukiitiwa mchungaji unaweza ukakuta mlango umefungwa. Utakuta mlango umefanya nini? Umefungwa. Hutapata hiyo nafasi. Ndio ile unaweza ukafika kwa mtu amekakamaa kitandani, kweli umeitwa huko mbele yake. Kuna kitu alikuwa anataka kuniambia lakini kama anashindwa kusema. Alikuwa anataka kusema niongoze sala ya toba. Niongoze sala ya toba. Sauti haitoki. Ni jicho tu lielewe. Anaukumbuka mkutano wa Msanga. Aliambiwa okoka. Akasema pombe nitamwachia nani? Okoka. Mademu nitamwachia nani? Okoka. Michepuko nitamwachia nani? Okoka. Na vile vitunguli nitafanyaje wataniua? Okoka. Nikiokoka nitafunga baa. Okoka. Nikiokoka misuko yangu nitaanza kusuka twende kilioni. Hutaki kwenda msibani, nataka kwenda wapi? Kwenye sherehe. Utakutwa kwenye sherehe. Haleluya.
Amen.
Saa ya wokovu ni sasa. Ndio maana kila unapokutana na Injili kuna aliyekusudiwa Bwana, hata kama sio wote, lakini kuna aliyekusudiwa. Kwa nini usifike mahali ukasema huyo ni mimi? Sisi wote unaotuona tulilishabishanaga sana, tukasema ulokole ni dini za mashetani, lakini ulipofika wakati wetu tukasema ingia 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 ingia, oh, ingia ingia uwe mmoja wa kondoo. Ehe.
Ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo.
Mnaimba vibaya, mmeniharibia wimbo. Soma mwaya, soma.
Na mauti na kuzimu
Mauti na kuzimu.
zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Sema mauti.
Mauti, mauti, mauti.
Sema mauti. Sema mauti. Hata mauti na yenyewe ikasema kuna ambao niliwashikilia, lakini saa hii mbele ya hichi kiti kila niliyemshikilia mimi, nenda mbele ya kiti. Hata wale waliosemaga mimi tu Mungu anisaidie nife nikiwa nimelala, mauti itakwambia toka hapa. Haya, nenda nenda nenda. Umekufa ukiwa umelala, ulikuwaje? Ulikuwaje? Mauti itakukataa. Alafu anasema kuzimu. Kuzimu katika lugha hii ni wale waliowekwa gizani, Hadi misukule, wachawi watakataa misukule yao, watakukataa. Yaani wamekuchukua huko, wanasema dada, nimekulisha pumba vya kutosha, lakini sasa kilichotokea huko, nenda. Nenda, maana huko sasa hivi hali iliyoko ni kila mtu, yani hakuna mswalie mtume wala mswalie nabii. Sasa hivi watu wanamswalia mwinjilisti. Kwa hiyo tutoke wote, tunakwenda mbele ya kiti, na kule mbele ya kiti kuna kitabu kimefunguliwa. Kile kitabu kina matendo ya watu. Watakuuliza tarehe 5 ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nasikiliza neno. Baada ya kusikiliza, haleluya, mauti itawaachilia, kuzimu itaachilia.
Amen.
Manake kila chenye uwezo wa kumshikilia mwanadamu, hata hiyo chibuku ambayo umetengeneza nayo ushirika itakukataa. Hiyo siku ikifika, kitabu kikafunguliwa, anasema umbeni suna. Nakwambia hivi, hiyo suna itakukataa. Yaani suna itakukataa mbele ya kiti. Anasema mimi siwezi kuacha. Nakwambia hivi, hicho ambacho huwezi kuacha kitakukataa mbele ya kiti. Kwa nini? Vitabu vimefunguliwa, na baada ya hapo kikafunguliwa kitabu kingine cha uzima. Sijui utakutwa wapi. Soma bwana.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu zikatupwa kwenye ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Hiyo ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Na iwapo mtu yeyote,
Soma vizuri hapo, ndio napopataka.
na iwapo
Soma kama vile wewe ndio unahubiri. Hiyo maiki washailoga. Haya, soma.
na iwapo mtu yeyote
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, na yeye pia
hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
alitupwa kwenye ziwa la moto. Funga Biblia. Tumemaliza kazi Msanga. Jina la Bwana libarikiwe. Hongera kwa kazi. Kabisa, unaipokea bila aibu, mbona unataja? Hongera. Sema hiyo imeisha.
Hiyo imeisha.
Kama hujaandikwa, nikwambie ukweli, hutambuliki. Kwenye ile tenzi ya 22 anasema kuna wengine wataonekana kwenye vitabu vya maubatizo, kuna wengine wataonekana kwenye vitabu vya kipaimara, kuna wengine wataonekana kwenye daftari la washirika. Nisikilize, ni kweli unaweza ukaandikishwa kwenye daftari lenu la A4, sijui kaunta 4, wanataka nini, 4 choir, ziwe kwaya 4, ziwe praise 4, wamekuandika huko. Kama huko kwenye hichi kitabu, nakwambia hivi, sehemu yako ni kwenye ziwa. Yule niliyemwambia alikufa na alikuwa ni mjomba wangu. Nilipokwenda walimbatiza mwaka 76, 76, 78, 76, 78 huko. Tulipofika kule Mengwe, parokia ya Mengwe, wakaniambia leta barua, nikawapa barua. Wakachukua barua. Nikamwona yule aliyoko pale ofisini amechukua kiti, kapanda, akavuta kitabu limoja limechakaa. Tunaona sawa sawa? Akalifungua pale. Akasoma ile barua. Akakuta wameandika, tunamfahamu ndugu Patrice Karawa Alphonse Mroso. Hey. Hey, sijui ni nini pale pale. Sasa mimi najua mjomba amekufa akiwa mganga wa kienyeji. Wao wanasoma taarifa nyingine kule tofauti na zile ambazo sisi wengine tunazijua huku Msanga. Alibatizwa mwaka pale, wameandika tarehe kinani kikomnio kaandika kipaimara pale, ndoa haijulikani kwa sababu alikuwa na wake wengi. Hiyo wameruka, wameacha dash dash, fill the blank.
Hawakutuwekea hata multiple choice tuchague. Chagua jibu sahihi, wakaruka hapo. Wakafungua likitabu. Akakuta pale akasema, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Nikamwambia kwa hiyo mtamzika? Akasema tutamzika. Akamaliza hapo. Dada akanichukua pa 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 mpaka ofisini kwa paroko. Paroko akachukua barua, akaifungua, akaisoma, akatengenezea miwani, akasema imetoka. Akasema lakini hii sahihi ni ya mlei. Akanianzishia vurumai pale, akaniambia hatutamzika. Akasema sasa mbona dada ndani yangu sasa mbona dada ni wa kwao. Baadaye nikamwambia, nilishakuwa mchungaji huko Dodoma. Nilipoona tunaanza kuvutana vutana tunapotezeana muda, nikamwambia sasa Father, mimi ni mchungaji, nilikuwa nimewaletea hii barua kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwa anwani yenu. Ila kama hamtamzika mimi ni mchungaji naenda kumzika. Akaniambia toka kwanza nje nitakupa majibu. Nikatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka nje, akaita watu pale. Baada ya hapo akasema wewe nenda, tutatuma watu. Baadaye wakaja wakatuma mtu, sijui alikuwa ametumwa ni kitu gani, lakini alipofika wakasema ni yeye. Wale ndugu wa marehemu wengine wakaanza kupiga kelele, haiwezi akazikwa na huyo, bora tungetumiwa nani nani, saa haiwezekani, yani itakuwa sijui ni nini, bora tuweke utaratibu wetu mwingine, sijui bora tu, zikaanza vurugu vurugu pale. Lakini kitu gani nataka kukueleza, sikiliza. Alionekana kwenye mavitabu yao. Swali langu ni, kwenye kitabu cha uzima alikuwepo? Kwenye mavitabu yao ni kweli yupo. Kwenye kitabu cha uzima ulikupo? Inawezekana upo kwenye vitabu vya kipaimara, upo kwenye vitabu vya washirika, upo kwenye vitabu vya wapiga kura, lakini kama hauko kwenye kitabu cha uzima wa milele, upo hatarini mpendwa. Maisha yako yako hatarini. Kuna kitabu cha uzima. Hichi ndicho anachoandika yule tenzi wa 22. Anasema kuna mengine yalienda mlangoni, yakadaiwa utambulisho, yakakutikana hayana utambulisho wa mbinguni. Kwa nini? Walikuwa wameandikishwa kwenye madaftari mengine. Ni kweli kwenye daftari la ubatizo unaweza ukawepo. Ni kweli kwenye daftari sijui la kitu gani unaweza ukawepo. Unaweza ukawepo kwenye daftari la zaka. Unaweza ukawepo kwenye daftari la michango ya kanisa. Unaweza ukawepo kwenye daftari la michango ya kununua vyombo. Ukikosekana kwenye kitabu cha uzima, imekula kwako.